Ndugu zangu, Ofisi ya Waziri Mkuu inatekeleza mradi wa kukuza ujuzi nchini. Moja kati ya programu ambayo tunaiendesha ni programu ya Kitalu Nyumba ambayo tunalenga kuwafikia vijana 18,800 nchi nzima, na ninyi pia Wanachingwea katika kata hii ya Luponda, kijiji cha Mwananyamala, mmepata nafasi hiyo ya kushiriki moja kwa moja kwenye mradi huu mkubwa. Mradi huu lengo lake kubwa ni kila halmashauri nchi nzima kuwapitia vijana 100. 80 tunawafundisha kuhusu kilimo cha kitalu nyumba, lakini 20 wanafundishwa kuhusu kutengeneza kitalu nyumba, kwa maana ya kukunja haya machuma na kufitisha hizi neti. Malengo yetu kama wizara ni haya yafuatayo. Tunaamini kwamba si kweli kwamba vijana wote wanaweza wakaajiriwa ofisini, na si kweli kwamba serikali ina uwezo wa kuajiri watu wote katika nchi, lakini tunatengeneza mazingira ya kuandaa vijana wetu waweze pia kuweza kujiajiri. Na tumeona moja kati ya sekta ambayo ina mchango mkubwa kwenye uchumi wetu na ambayo tukiipa kipaumbele italeta matokeo makubwa ni sekta ya kilimo. Kilimo imekuwa ikiaminika ni kwamba ni sekta ambayo mtu akikosa shughuli zote ndio anasema basi bora dondokee kwenye kilimo. Tunataka kuwabadilisha vijana wetu mtizamo na fikra zao juu ya sekta hii ya kilimo. Akitokea mkulima leo hapa anataka kuweka greenhouse, asiwatafuta wataalamu kutoka Dar es Salaam wala Mtwara mjini. Vijana Wanachingwea wafunge wenyewe greenhouse. Ndio makusudio yetu kwamba kila wilaya nchi nzima vijana wana uwezo wa kuyafanya haya. Sasa tumekamilisha ujenzi wa kitalu nyumba, vijana wamepata mafunzo. Mambo yafuatayo ambayo ningependa uongozi wa wilaya miyasimamie. La kwanza, fedha hizi ni fedha za walipa kodi, kwa hiyo ni vema kuwepo kuna mwendelezo wake, isionekane watu wamepata mafunzo alafu wako nyumbani hakuna kinachoendelea. Kwa lazima kuwepo kuna mwendelezo, na sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu kazi yetu kubwa ilikuwa ni kugharamia ujenzi huu na kuandaa miundombinu wezeshi. Kwa swala kuwalea na kuwaendeleza linabaki katika halmashauri husika kwa kuweka mipango mbalimbali, lakini na sisi hatuwaachi, macho yetu bado yatakuwa yanaangaza hapa, hasa katika eneo la uwezeshaji. Ofisi ya Waziri Mkuu tunaratibu mifuko zaidi ya 19 ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, ukiacha 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri, lakini sisi tunao mifuko ya kuwawezesha wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, wakitengeneza utaratibu mzuri, vijana hapa wakakaa katika vikundi, wakafika hatua ya kutaka kuwezeshwa, nataka nikuhakikishie kwamba moja kati ya wilaya ambazo nitawapa kipaumbele kushughulikia maombi yenu pamoja na wilaya ya Nachingwea, kata ya Luponda, kijiji cha Mwananyamala. Mmeonyesha mfano mzuri na sisi tunaunga mkono katika watu ambao wanaonyesha jitihada. Niliposema kuhusu mashine za kutengeneza tomato sauce, msifikiri najifurahisha. Natamani kuona hili linatokea na linawezekana mkiamua. Linawezekana mkiamua. Tukimaliza hapa kwenye nyanya, hivi sasa ofisi ya Waziri Mkuu tumeanza kuwaleta wataalamu kujadiliana nao watutafutie masoko ya uhakika ndani ya nchi na nje ya nchi. Mtaalamu huyo anakamilisha kazi yake sio muda mrefu, atatuambia mahitaji, lakini kuna mahitaji makubwa ya bidhaa hizi nje ya nchi. Kwa hiyo mnaweza mkajikuta pia hapa Nachingwea, kata ya Luponda hapa Mwananyamala, mkawa pia ni wasambazaji wakubwa wa nyanya nchi za Komoro, Seychelles, inawezekana kabisa. Kwa ndio maana pia nimewaagiza halmashauri hapa waone namna ya kuweza kusaidia kule bondeni ambako Mheshimiwa Diwani viti maalum ametoa eneo, patengenezewe miundombinu rafiki ili pia vijana wengi zaidi wapate fursa hiyo. Serikali itaendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ya ukosefu wa ajira kwa kutengeneza mazingira wezeshi kwa vijana. Lakini pia nitoe rai kwa vijana nchi nzima. Hakuna serikali yoyote ambayo inaweza ikakufuata nyumbani, ikakuandikia kikundi, ikakusajilia, ikakukopesha. Kila haki inakwenda na wajibu. Timiza wajibu wako. Serikali tupo chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais ambaye anawajali wanyonge. Ukishafika hatua yako, sisi tutamalizia ya kwetu, lakini lazima ianzie kwako. Haiwezekani ukaundiwa kikundi, ukasajiliwa, ukakopeshwa, wewe ufanye lolote.
Ninyi hapa mmeshajikusanya vizuri, kuna hatua mmeifanya, ndio maana nipo hapa mimi. Lakini mngekuwa leo mmekaa kila mtu nyumbani kwake, ningekujaje mimi hapa leo? Lakini nimekuja hapa kwa sababu kuna jambo, na jambo lenyewe ni ninyi mmejikusanya katika kikundi na mna malengo ya kiuchumi, na lazima tuunge mkono muweze kufikia malengo yenu. Hilo nataka niwaahidi kwamba lazima tulifanye kama serikali. Lakini la mwisho, mimi nasimamia mfuko wa maendeleo ya vijana ambao unatoa mikopo kwa vijana. Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa DC, mimi nitaomba tuchukue Mwananyamala hapa kama sehemu ya mfano wilaya yote na hata kama mkoa wote hapa waje kujifunzia hapa. Ningependa kuona baada ya utaratibu huu wa nyanya hizi hapa kuiva, tengenezeni utaratibu wa kikundi ambacho kipo hapa ili tuwasaidie kutafuta mashine za kuchakata. Kama nilivyosema, natamani kuiona tomato sauce ya kwanza inatokea Mwananyamala. Hao wauza chips wote hao, wauza chips wote na wauza miogo wote waje kuchukua hapa. Inawezekana ile mashine zipo zinauzwa kwa bei ndogo za kuanzia. Tuko tayari kuwasaidia kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana ili ninyi muwe kikundi cha mfano katika mkoa wa Lindi, na tulitumia eneo hili kama sehemu ya mfano, watu wengine waje wajifunze. Natumai ndani ya muda mfupi nitaona mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi kwa vijana wa eneo hili kama mkiweka bidii mbele.
Nilivyokisikia kilimo nilikuwa naona kama ni mpango wasi wa kupoteza muda, sababu kilimo kina shughuli ndefu na kutokana na kwetu masoko hamna, kwa hiyo vitu vyetu hatupati soko la halali, kwa hiyo tunachukua kazi kubwa, gharama ya vitu tunayoipata ni ndogo. Kabla ya kujenga hili jengo tulipata elimu ya kutosha ya kusema kwanza tutajenga jengo ambayo tutazalisha mazao kwa wingi na tutatafutiwa soko. Unaona wa? Kwa hiyo tulihamasika wote kiujumla kujenga hii greenhouse. Kweli tumejenga na mpaka hatua ya leo kidogo tunaona kweli kuna utofauti wa ulimaji wa kiholela na greenhouse. Na hii nina imani kabisa kama alitekeleza kwamba mtajengewa hii greenhouse na mazao yatakuwa yanapatikana kwa wingi na hata soko mtatafutiwa, na imani tukishatafutiwa soko mambo yetu si yatakwenda vizuri, tofauti na ujana ambao tulikuwa tunacheza kijiweni kwa kujua kwamba kilimo ni mpango wasi. Hii ni imani, unaona? Sababu kama unavyosema kwamba mchuma juani atakiwa kula kivulini. Walio wengi kuna vizazi vyenye pesa na maskini. Unaona? Si kizazi maskini siku zote tunaambiwa lima, baadaye ukishalima utajua manufaa. Ina maana hii ni kama na sisi tuliobaki tunafanya kazi ngumu alafu baadaye tuone mafanikio yake.
Tatizo la ajira katika maeneo yetu lilikuwa ni kubwa sana, lakini kwa hiki ambacho mmekibuni na ambacho mnakisimamia na sasa hivi leo huko Nachingwea kuja kukiangalia, kwa kweli kwetu sisi ni ukombozi mkubwa sana kwa hawa ndugu zetu, lakini pia tunaamini tumepata mafunzo ambayo tutayaendeleza. Huko ushauri ambao Mheshimiwa Waziri umeutoa kwa ajili ya kuendeleza hiki ambacho tumekianza hapa, mimi naomba nikuhakikishie, kwa sababu mbunge pamoja na madiwani tuko hapa na sisi ni sehemu ya watu tunaofanya maamuzi juu ya kile tunachokusanya ndani ya halmashauri, basi tuna hakika tutaendelea sasa kuangalia utaratibu mzuri ambao tutawagusa vijana wengi zaidi. Hapa pamoja na kuwaita wanakikundi, tuliwaomba na vijana wengine waje. Bahati mbaya tu tumechelewa, na kwa taarifa nilizonazo walikuwepo hapa toka asubuhi. Lengo letu ilikuwa ni kutaka kuona namna ambavyo kwanza wapate mafunzo na wao, hata kama sio wanakikundi, waone, tuwaambukize ili na wao pia watoke hapa wakiwa na wito wa kwenda kuunda vikundi ambavyo vitawafanya wazalishe. Na hiki ambacho umekizungumza Mwananyamala kuifanya kuwa ni soko la wilaya ndicho ambacho sasa hivi kinaendelea. Ukitaka vitunguu sasa hivi kwa wingi vinatoka Ruponda, ukitaka nyanya za kutosha zinatoka Ruponda, na hii kwa sababu ya hili bonde lote unaoliona hapa na chanzo cha maji cha uhakika ambacho tunacho hapa. Kikubwa ambacho tunaendelea kuomba na ambacho na hata mimi wakati tunakuja tushazungumza ni kuona namna ambavyo tunaweza tukaendelea kuwashika vijana mkono zaidi ili tuweze kuwapa nguvu ya kuweza kufanya kazi hizi, wazalishe na hatimaye tuondokane na vijana kukaa vijiweni, kujiingiza kwenye makundi ambayo hayana sababu na vitu vya namna hiyo. Lakini la mwisho ni kushukuru kwa sababu mradi huu wakati tunaomba hizi fedha, najua ziko baadhi ya halmashauri tumeanza, lakini sisi Nachingwea mlitupa kipaumbele kwa sababu sio maeneo yote ambako mradi huu unatekelezwa. Kwa hiyo niwaambie tu wana kikundi hiki tulichokipata hapa ni kitu ambacho lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu chini ya wasaidizi ambao wako chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo tunaomba fursa zingine zikijitokeza msikose kutupasia mzee, ili tuweze kuona namna ya kuwaendeleza vijana wetu.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.